E bana, ladies and gentlemen, so karibu kwenye story. Mimi niko na mmoja wa washiriki wa Bingwa season 1. Of course aliingia katikati, lakini alifanya vitu vingi sana. Big time sana kwake, niko tumtembee tupigane story nyingi sana tuone kila ambacho always kinafanyikaga. Pia ni video vixen, ni mtu ambaye anafanya movie. So ni mtu ambaye alikuwa na vipaji vingi sana. Inawezekana ulikuwa hujamtambua tambua hivi, so niko na Sabrina. Sabrina ni aje?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawa.
Kizazi sana.
Wema?
Kwema.
Bwana, toke mjengoni bana, ndio tunakuona leo. Umependeza.
Kupendeza si kawaida kwa mwanamke anayejua thamani yake.
Kuna wengine hawajui thamani yao eh?
Yeah, kuna watu bado hawajui thamani zao.
Okay.
Yeah.
Wakati tunaingia mjengoni, of course ulikuwa umefanya vitu vingi sana hapa katikati. Kipi kilikushawishi kuingia mjengoni?
Yaani kipi ambacho kilini challenge kuingia mjengoni? Mimi nahisi kuingia mjengoni ilikuwa ni moja ya upambanaji wangu ili kuendelea kukuza kitu ambacho nakifanya.
Okay.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Nani alikufa? Kwa sababu mimi nakumbuka pale ilikuwa ni watu wanajaza form then wanateuliwa. Nyie mlikuja baadaye. Nataka nijue hapa kile ambacho kilitokea baada ya nyie baadaye kuingia ikawaje kawaje mpaka mkaingizwa mle.
Okay, sisi tuliingia, sisi ni kama ulivyoona kwa haraka haraka, kwa akili yangu inavyofikiria, na sisi tulikuwa kwenye challenge ya kuweza kuingia kwenye season 2.
Okay.
Yeah. Na kama ilivyofanikiwa, tumefanikiwa, tumeweza kuingia season 2. Kwa hiyo tutakutana tena mwakani kwenye season 2.
Kipi kilikuwa kigumu sana baada ya kuingia mjengoni for first time kwako? Maana ulikuwa hujazoea. Mimi najua Sabrina ni mtu wa mishe mishe nyingi sana, lakini tapo ushaingia mjengoni alafu hapo mjengoni.
Nilimisi sana simu, nilimisi product zangu, nilimisi washikaji zangu, nilimisi mwanangu, yani nilimisi. Yani kuna watu ambao yani siwezi kulala bila kuwasiliana nao.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa na ugumu fulani kwangu.
Nataka nijue kuna kitu ambacho sema da hiki mbona mimi kama natamani niache hivi baada ya kuingia tu mjengoni. Kwa kitu gani?
Kutritiwa kama mtoto. Yeah.
Kitu kama
Kutritiwa kama mtoto basi.
Okay.
Yeah.
Hivi baby, wakati naingia mle ulikuwa ulimwaga kwamba nataka niingie mjengoni?
Nani?
Baby.
Baby. Baby nilimuaga. Baby nilimuaga of course.
Aliridhia kabisa.
Yeah, aliridhia.
Kuna matukio yanatokeaga mjengoni mle, of course Watanzania walikuwa naona. Ulivyorudi baby alikuwa sawa tu kabisa, kulikuwa mna doubt yote?
Anajua ninachokifanya na nathamini ninachokifanya kwa sababu kanikuta nafanya hivyo. Kwa hiyo hawezi, kama ni kupanic basi angeweza kupanic anavyoniona kwenye video. Yale ni maisha yangu. Kwa hiyo inabidi kwanza hata kama kabla haja panic inabidi afikirie kwanza yale ndo maisha yangu. Yani ile kazi ndo ambayo inaniingizia mimi kipato. Kwa hiyo anatakiwa athamini. Yani mambo ya wivu sijui ni nini ni vitu ambavyo anatakiwa aweke pembeni kwanza.
Sabrina ni mtu ambaye ukidate naye lazima uwe na moyo mgumu sana eh?
Wanavyosema, lakini sidhani kama ni kweli.
Sema yenyewe. Kwa sio kweli kumbe.
Kama unijui una uwezo wa kusema hivyo, lakini kwa anayenijua, mbona mimi ni mtu poa sana.
Oh yeah? Ni mtu poa hivi kawaida kwenye mahusiano?
Nimezungumzia kwenye mahusiano. Kwa mtu yeyote ambaye amekuwa na mahusiano na mimi ni mtu poa. Ila sasa ukinizingua sasa hapo ndo kuna ile kauli ya mama, ukinizingua tunazinguana, na naweza nikakuzingua zaidi ya ulivyonizingua.
Bwana wewe. Kwa ina maana ngoja kwanza. Mtu akikuzingua wewe ina maana inakuwa ni dakika sifuri sana wewe kumzingua pia.
Yeah.
Kwa nini?
Sipendi, kwa nini unizingue? Na kwa
Kunakuwa na utofauti ule kawaida kwenye mahusiano ya hapa na pale nini. Alafu mtu anakuwa na mambo yake maybe nimekwaza kidogo tu afu hiyo.
mimi sio mimi bana, mimi mwenzio, mimi kupigana na mwanaume siwezi. Siwezi kupigana na mwanaume au mtu ambaye nipo kwenye mahusiano naye. Ukimwona mtu haelewi au hakuelewi, Unaachana naye.
Ile umesema tukizingua, ukinizingua tunazinguana.
Nyingi opportunity tunazokutana nazo wanawake ni nyingi sana.
Bwana.
Sasa kwa nini mimi mtu anizingue alafu ni yaani leo anizingua, leo kanichiti, kesho kanichiti, leo nimesikia hiki, kesho nimesikia hiki. Kwa nini mimi nina moyo gani wa kuendelea kuvumilia vitu ambavyo yeye ananifanyia?
Okay.
Opportunity ni nyingi. Kwa hiyo itabidi baada ya yeye kuzingua namweka pembeni afu naangalia hizo opportunities zilizopo.
Kwa kile ukipita unakutana na opportunity.
Of course. Na niangaliaje kwani?
Ah, mimi nataka nijue tu. Wewe kile ukipita unakutana na opportunity.
Yeah.
Kwa tunazitumia zile.
Wanapozinguaga huwa tunazitumia.
Bwana wewe. Sio kwamba wanawake nyinyi ndio mnakuwa na mambo mengi ndio maana tukuta wanaume sometimes wanazingua.
Wanawake tuna mambo mengi. Unajua kitu watu wasichokijua kwamba mwanamke sahihi unamtengeneza mwenyewe. Hakuna mtu atatoka huko alikotoka aje akutengenezee mwanamke wako. Hata siku moja hakuna. Kwa mwanamke wako mwenyewe unatakiwa umtengeneze, bwana mimi nataka uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi. Kama anakupenda na mnapendana lazima mtaelewana, lakini unamwacha mwanamke kwa sababu ya madhaifu ambayo yule mtu mwingine anaenda kukutana naye hayajui, au huenda akayajua na akamvumilia akamtengeneza, na yule mwanamke moyo wake ukawa kule, alafu leo na kesho kutwa wewe unategemea urudi kwa kitu ambacho amekitengeneza mwenzio. Sio kweli.
Mosha achana wengi sana bwana. Nataka kuniambia wote wala hawajakutengeneza tu wanavyotaka wao.
Nishatengenezwa. Nishatengenezwa.
Sasa mbona una huku wewe unachepuka huku afu maisha yanaendelea?
Mimi nishatengenezwa, yani mpaka hapa mimi nishatengenezwa. Yeah.
Kwa hiyo iko bebe ambaye hatujamweka hadharani.
Tupo ndo tunatafutana hapo katikati. Tutananilia dhalani, subiri.
Anaitwa nani?
Anaitwa nani? Yani ni
Jina lake huyo ambaye mmeshakutengeneza.
hapana. Sipendi na hapendi hivi vitu.
Apende hivi kutambulisha kwamba bwana wewe bebe wa Sabrina anaitwa fulani.
Rafiki zangu permanent wanamfahamu.
Ah, wengine mashabiki zako.
Na ndugu zangu wanamfahamu. Mashabiki zangu haina umuhimu sana wao kumfahamu. Kwa sababu
Kwa naingia kwenye bingwa yupi ambaye unasema mimi nataka nimuone yule for first time?
hamna, hapana.
Wote kuna fahamu?
Wabazi. Baadhi nilikuwa nafahamu.
Wengine kwa fahamu. Kuna siku tulikuwa tunaangalia challenge. Harmorapa alisema alikuwa kuchukua kwenye video yake. Of course akakulipa hela kidogo sana, kita kushangaa mpote kwenye challenge moja. Ni kweli?
Harmorapa mimi hata kama ningefanya kazi naye asingenilipa. Ni rafiki yangu na aliwahi kuwa shemeji yangu, aliwahi kuwa kama familia yangu. Kwa hiyo siwezi hata kama asingenilipa, hata kama hakunilipa,
Amekuwa shemeji yako.
aliwahi kuwa shemeji yangu ya.
Kwa nani?
Kwa mdogo wangu mmoja.
Harmorapa ndio achukua mdogo wako. Sio kwamba uchukua kaka yake.
Sidhani kama ana kaka hapa. Da.
Harmorapa mwanae si mkali wenu?
Sijui sasa. Lakini mimi hapana, Harmorapa alikuwa tu shemeji yangu kwa mdogo wangu. Alikuwa na date na mdogo wangu basi.
Kwa mkali wenu hauwezi mkaluka nini?
Mwana.
Mshikaji.
Yeah.
Ambacho kiwezekani.
Sasa ndugu yangu mimi na mkali wapi na wapi ndugu yangu? Mimi na mkali wapi na wapi ndugu yangu?
Hapo haiwezekani. Hafai kwa danga.
Siwezi kudate na mchekeshaji mimi.
Kwa nini?
Siwezi.
Kwa nini?
Siwezi.
Sawa, kwa nini?
Yule akili yake haiko sawa.
Anaumwa?
Ana bipolar fulani.
Ana?
Siwezi kudate na mkali.
Ana nini umesema?
Hapana,
Ana ubai nini?
siwezi kudate na mkali bwana.
Umesema ana ubai nini?
Mzima yule mzima. Yuko vizuri, ana ndinga kali mjini. Mchekeshaji bora Tanzania.
Lile neno la kwanza lile, ana ubai nini?
Yule kwetu ana kibaskeli anacho nyumbani. Kibaskeli fulani hivi anacho.
Bana.
Kali kinoma mwanangu. Hajawahi kukipost.
Ulikuwa unachekesha wewe. Nilikuwa na kimoja na nagwa nini video fulani mnachekesha, sijui ulishaga wapi.
So kuchekesha. Ni naweza nikasema ni moja ya kazi, lakini sio kuchekesha. Na hisi nilikuwa ni serious, hata kama ilikuwa ni short Short film wanaita, eh? Ilikuwa short film lakini haikuwa ni sikuwa nachekesha, nilikuwa serious. Kwa kwenye kazi yoyote ile lazima kuwe kuna ndimu, kuna mchechushaji, kuna mtu wa design hii, kuna mtu wa design hii. Kwa mimi nilikuwa pale, mimi nimecheza serious.
Oh yeah. Sawa. Umetoka Bingwa, umerudi mtaani. Kitu gani ambacho umekuja nacho mtaani?
Kitu ambacho nimekuja nacho mtaani nadhani soon ni kitu ambacho kinahusu tu mashabiki zangu na rafiki zangu. Nimeandaa short film fupi ya kwangu mwenyewe, lakini pia kuna biashara ambayo soon naweza nikaja nikaitangaza kwa hapa, sitaweza kuongea, lakini nitasema itakuwa ni wapi na sehemu gani na ni biashara gani.
Oh yeah.
Nitarudi hapa hapa kuwaambia jamani, yeye nimelipua.
Bana, nitarudi hapa hapa kuambia kwamba nadhani hii ndo biashara yangu. Kipi ambacho unacho mwisho kuzungumza na mashabiki zako?
Mimi nawapenda sana, nawapenda kwa sababu support yao kwangu ni kubwa. Baadhi yao wananifahamu, baadhi yao tumetoka sehemu moja, baadhi yao nimesoma nao. Kwa nashukuru sana kwa wanao ni support, especially my mom, nampenda sana. Ni yeye ndo shabiki yangu namba moja. Na mashabiki wengi sana lakini yeye ndo shabiki yangu namba moja.
Oh yeah.
Kwa huko aliko mamangu ajue tunampenda sana na napambana kwa ajili yake.
Bana, big time sana, anaitwa Sabrina bana. So Instagram natumia Sabrina Queen TZ, right? Yeah, check Instagram natumia Sabrina Queen TZ, mimi ni Saba Tanzania of course kupitia Huru Online Media. Uko check live kupitia chote ambacho tuko duniani tuna enjoy kwa sababu tunakuletea zile stories zote ambazo zipo kali. Kikubwa endelea kuenjoy, kusubscribe na vitu vingine vyote vinaendelea. Endelea kuenjoy. Shout out.